Na kwenye historia ya Tanzania, Tanga has always been very special. Sasa mimi ni imani yangu, ikiwa Mwenyezi Mungu atanipa uhai, basi Tanga iwe ipate ile nafasi yake ya sehemu maalum hivi. Na yako mambo ambayo lazima tufanye, na yako mambo ambayo lazima itabidi tufumbiane macho. Kuna mambo ambayo tunapotafuta maendeleo ya Tanga na kuibadilisha Tanga na kuinyanyua Tanga kule juu, itabidi tuache kubembelezana. Nilikuwa naongea na watu kwenye kamati ya ulinzi na usalama sasa hivi, naambia kwamba tumejaliwa tutakuwa na bomba la gesi hapa, ni mradi wa trilioni 4. Unatoka huko Uganda, sijui Hoima huko wapi, lakini unakuja kuangukia Tanga. Tanga kama point of dispatch, maana yake kwamba dunia nzima itakuwa inaiangalia Tanga, na tutakuwa na port hiyo Chongoleani, lakini kuna mambo mengine mengi. Yaani Tanga will be the port city of the pipeline, lakini kuna mambo mengine mengi ambayo yatakuja yataambatana na hiyo. Na nikawa nawaambia kwa mfano Tanga ndio mzalishaji mkuu wa mkonge single handedly Tanzania. Tuna uzalishaji wa tani 35,000. Lengo ni kwenda tani 100,000. Mimi nilitoa mada hapa kwenye mkutano mkuu wa mkonge. Sema Tanga peke yake inatakiwa izalishe tani 50,000 60 za mkonge peke yake. It can be done. Kama mlikuwa mnafanya hivyo miaka 60 iliyopita, how can you not do it now? Science inatupeleka mbele, haiturudishi nyuma. Na ukiwa unazalisha tani 60,000 za mkonge, sesi yake peke yake ya 3% inamaliza takataka zote na mashida zote za mjini. Kwa hizo halmashauri zote, tani moja ya mkonge 3 million, 60,000 tons ni 180 billion. 3% ya 180 billion ni 5.4 billion. Sasa una vipesa vya sesi tu vinazagaazagaa tu humo 5.4 billion, si hela ndogo. Na hiyo itakuja na maajira, itakuja na nini, itakuja na opportunities zingine nyingi sana. Sasa una uzalishaji wa mkonge 60,000. Nimekwenda kule Handeni na Kilindi, nimekuta wanazalisha mahindi ya kuweza kulisha Tanzania nzima, tija yao ndogo kabisa. Tumekwenda tumekuta tuna population ya ng'ombe kubwa mno. Nikasema sasa this is almost kule Marekani tulipokuwa kule wanasema America is the land of opportunity, ni ardhi ya fursa, nchi ya fursa. Sasa mimi nasema Tanga is the land of opportunity. Tujipange, tuangalie what is happening in Tanga. Now whatever happens in Tanga, maana yake it starts Tanga mjini. Chochote hicho ambacho tunataka tufanye Tanga kiwe kikubwa, lazima kianzie Tanga mjini, na Tanga mjini ndio nyinyi. Kwa hiyo nimependa nipite huko kote, alafu nije nimalizie hapa, alafu nije niwakumbushe wajibu wetu sote kwa pamoja wa kutaka tuione Tanga imebadilika.